Usiku wa manane, mwandishi mdogo wa habari anaingia kwa siri katika ofisi iliyofungwa ya meya. Mwanga wa tochi yake unapita juu ya mafaili yenye vumbi hadi anakuta bahasha zilizojaa pesa na daftari la hongo. Anapopiga picha, ghafla anasikia hatua zikikaribia. Anajificha chini ya meza. Mlango unafunguka taratibu. Mwanamke anaingia na kufunga mlango nyuma yake. Ni binti ya meya. Anawasha taa na kutazama moja kwa moja chini ya meza. Mwandishi anagandia pale pale, akishikilia pumzi yake. Binti ya meya anapiga magoti, uso wake ukiwa karibu sana, na kunong'ona, "Unafanya nini hapa?" Kabla hajajibu, mlango unagongwa kwa nguvu. "Fungua," mtu anadai. Binti anaweka kidole mdomoni, anachukua daftari mkononi mwa mwandishi na kulificha nyuma yake huku mlango ukigongwa zaidi. Binti anafungua mlango. Askari anaingia kwa hasira, akichunguza chumba. Mwandishi anashikilia pumzi chini ya meza, akitetemeka. Askari anauliza, "Ulisikia mtu akizunguka?" Binti anatabasamu kwa utulivu, "Ni mimi tu." Askari anamwangalia kwa mashaka kisha anaondoka. Binti anafunga mlango na kunong'ona, "Kama unataka kuishi, nifuate." Anamvuta mwandishi kutoka chini ya meza. Wanakimbia kupitia korido nyembamba, mioyo ikipiga mbio. Binti anamwongoza kupitia njia ya siri nyuma ya maktaba. "Kwa nini unanisaidia?" Mwandishi anauliza. Binti anacheka kwa dharau, "Kwa sababu namchukia baba yangu zaidi ya wewe." Ghafla sauti inasikika ikigonga kuta, "Nani yuko huko?" Mwanga wa tochi unasogea karibu nao. Wanajificha ndani ya ghala dogo. Mwandishi ananong'ona, "Unamaanisha nini unamchukia?" Binti anajibu, "Alimharibu mama yangu, akaniharibu mimi pia." Ghafula mpini wa mlango unachezewa. Mtu anajaribu kufungua ghala, mlango unafunguka. Askari anawamulikia moja kwa moja. Macho ya askari yanapanuka, lakini kabla hajafanya chochote, binti anamshika shingoni na kumbamiza ukutani. Anaanguka chini. Mwandishi anashangaa, "Umemua?" Lakini binti anakata, "Hatuna muda, twende." Wanakimbia, lakini mara siren inalia ndani ya jengo. Taa nyekundu zinaangaza kila upande. Askari wanajaa kwenye korido, wawili wanajificha nyuma ya nguzo. "Hatuwezi kutoroka," mwandishi ananong'ona. Binti anakaza meno, "Basi tunapanda juu." Wanapanda ngazi hadi kwenye ghorofa ya binafsi ya meya. Picha kubwa ya meya inatazama juu yao. Binti anatoa ufunguo kutoka kwenye mkufu wake. Hajui kuwa niliiba huu. Ufunguo unafungua chumba cha siri cha meya. Ndani, mwandishi anaona mafaili, picha na silaha zilizowekwa. Anapiga picha haraka. Binti anaganda anapoona draw iliyofungwa na jina la mama yake juu yake. "Lazima nijue kilicho ndani." Kabla hajafungua, hatua zinakaribia mlangoni. Wanajificha nyuma ya pazia. Meya anaingia, akiongea kwa simu. "Ndiyo, pesa ziko salama. Hakuna anayejua kuhusu akaunti ya nje ya nchi." Mwandishi anarekodi kimya kimya. Ghafla meya anaelekea paziani. Anaanza kutembea taratibu kuelekea walipojificha. Meya anavuruta pazia, lakini dirisha nyuma yake liko wazi. Wametoweka nje, wanashikilia ukingo mwembamba juu ya ghorofa. Mwandishi anatetemeka, akishikilia ukuta. Chini, askari wanapita na tochi. Ghafla binti anateleza, mguu wake ukining'inia. Mwandishi anamshika mkono kwa nguvu, akimvuta juu kwa wakati. Macho yao yanakutana. Binti ananong'ona, "Usiniachie." Lakini kabla hawajapanda, mwanga wa tochi unawaona. "Hapa, wako hapa!" Askari anapiga kelele. Alarms zinazidi kupiga kelele. Wanakimbia juu ya paa wakifuatwa. Ghafla taa ya helikopta inawaangaza. Sauti ya meya inasikika, "Walete kwangu wakiwa hai." Binti anapiga kelele, "Ruka!" Wanadondoka paa lingine. Mwandishi anaanguka vibaya, simu yake ikiteleza kuelekea ukingo. Simu inasogea karibu kuanguka. Anajitupa na kuikamata kwa wakati, lakini akitazama juu, binti hayupo. "Lena," ananong'ona. Ghafula sauti ya kilio inasikika kutoka paa lingine. Anamuona akining'inia kwenye reli iliyovunjika. Mwandishi anakimbia na kumvuta juu. Wanapumua kwa nguvu, lakini macho ya Lena yana machozi. "Kuna kitu lazima ujue, baba yangu alimuua mama yangu." Mwandishi anashangaa. Ghafula kivuli kinatanda nyuma yao. Mtu mwenye kofia ameinua bunduki. Bunduki inasikika, lakini kabla risasi haijapigwa, binti anamchapa mguu, bunduki inateleza. Mwandishi anakimbia kuivuta, lakini mwanaume anamvamia. Wanaanguka wakipigana, risasi inalia, mtu huyo anaanguka chini. Binti anapiga kelele, "Hapana!"
Mwanaume anaanguka amekufa. Mwandishi anatetemeka, akiacha bunduki ianguke. Binti anamnyanyua. Umemuua mmoja wa watu wake, sasa hatatuacha hai. Siren zinapiga chini. Polisi wamefika, lakini badala ya kusaidia, wanamsalimu meya. Wote wapo upande wake. Binti anamvuta mwandishi kwenye ngazi ya siri. Njia pekee ya kuishi ni kumwanika leo hii. Mwandishi anatikisa kichwa, akitetemeka. Wanashuka chini hadi kwenye ghala la zamani lililojaa nyaraka. Binti anakuta cheti cha kuzaliwa. Mikono yake inatetemeka. Mimi si binti yake. Mimi ni mtu tofauti kabisa. Mwandishi anatabasamu kwa mshangao. Basi kwa nini amekuweka? Binti anakaza uso. Kwa sababu mimi ni mrithi wa kitu kikubwa kuliko pesa. Kabla hajamaliza, hatua nzito zinashuka ngazini. Meya anaingia mwenyewe, akiwa na bunduki mkononi. Meya anamwelekezea bunduki mwandishi. Hukutakiwa kuja hapa. Anamtazama binti yake. Na wewe ulikuwa kosa tangu mwanzo. Binti anasimama mbele ya mwandishi. Utaweza kuficha ukweli? Meya anatabasamu kwa uovu. Basi mtakufa nanyi pamoja nao. Kabla hajapiga risasi, mwandishi anaonyesha simu yake. Kwenye skrini, matangazo ya moja kwa moja tayari yanaendelea kwa maelfu ya watazamaji. Uso wa meya unabadilika, akijua ulimwengu umeona kila neno, lakini anacheka kwa dharau. Unadhani hiyo itawaokoa? Anainua bunduki tena, kidole chake kikibonyeza kitufe. Giza linakata.